Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Mick Mastory Online TV, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naomba subscribe na ubonyeze hiyo alama ya kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Kuna habari inayokuletea leo inahusiana na kocha wa Yanga African Miguel Gamondi. Uongozi wa Young Africa umeweza kukamilisha mkataba na makubaliano ya kocha Miguel Gamondi kwa kumuongezea mkataba wake na kuzidi kuitumikia klabu hiyo ya Young Africa katika msimu unaokuja. Kocha huyo Miguel Gamondi ameweza kuleta mabadiliko makubwa katika klabu hiyo ya Yanga tangu alipofanikiwa kujiunga na klabu hiyo na kukabidhiwa kikosi cha Young Africa, kukinoa na kukifanya kikosi hicho kizidi kufanya vyema na kuzidi kufanya bora ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Young Africa imeweza kupata matokeo mazuri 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 katika michezo tofauti tofauti, ikiwemo na dabi ya Kariakoo ambapo Yanga ilifanikiwa kuichapa Simba goli 5-1. Ushindi huo ulikuwa ushindi mkubwa sana katika klabu ya Yanga. Pia kwa mara ya kwanza naweza nikasema katika hizi timu mbili Simba na Yanga kupata ushindi wa nyumbani na ugenini, lakini Yanga msimu huu imefanikiwa kushinda nyumbani na ugenini, ambapo mara ya pili Simba ilifanikiwa pia kuchapwa goli 2-1. Na sio tu ushindi katika dabi, pia Yanga imepata matokeo mazuri mengi katika NBC Premier League. Kama tunavyojua kuna timu nyingi zimekula goli 5 ikiwemo EF, KMC na timu nyinginezo. Yote hayo ni matunda ya Miguel Gamondi, kocha huyu wa Yanga mwa Argentina. Pia kocha huyu Miguel Gamondi ameweza kuifanya Yanga kutwaa ubingwa wa ligi ya NBC Premier League msimu huu, pia kutwaa ubingwa wa CRDB Federation Cup, kombe hili jipya kabisa, lakini kocha huyu amekuwa wa kwanza kulipata kombe hilo. Lakini pia sio mara ya kwanza katika klabu ya Yanga kulitwaa kombe hili la FA, ni mara ya sita wanatwaa ubingwa huu. Lakini pia amefanikiwa kuifanya Yanga kufika hatua ya makundi na kuendelea mbele mpaka hatua ya robo finali. Yote ni matunda ya kocha Miguel Gamondi. Baada ya muda mrefu sana Yanga kutokushiriki katika michuano ya CAF Champions League, mara nyingi walikuwa wakitolewa hatua ya awali, naongelea hii preliminary stage, lakini baada ya kukabidhiwa kikosi hiki Miguel Gamondi amethubutu na kuweza kuifanya klabu hiyo ya Yanga Afrika kufika hatua ya makundi na kufanikiwa kwenda mpaka robo finali. Hayo ni mafanikio makubwa aliyopata kocha Miguel Gamondi akiwa na kikosi cha Yanga. Hivyo mashabiki wa Yanga na wadau wa soka na viongozi wa Yanga wameombwa kutarajia mengi mazuri yanayokuja katika msimu unaokuja, ikiwemo bado kikosi hicho kipo katika mikono ya kocha Miguel Gamondi. Lakini pia kama tunavyojua kumekuwa kuna tetesi mbalimbali zinazohusianisha usajili wa Yanga. Inavyosemekana Yanga iko mbioni kumsajili kiungo wa Simba Sports Club Mwamba Lusaka Chama. Pia ukiachilia Chama, inavyosemekana pia Yanga inahitaji kumsajili General Phiri, Moses Phiri ambaye naye pia ameachwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Pia lakini katika usajili huo na tetesi hizi za usajili wa Yanga, usajili ambao una uhakika zaidi ni usajili wa beki wa kushoto anaojulikana kwa jina la Chadrack Boka, beki huyo anayetazamiwa kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, ambaye Joyce Lomalisa ataondoka katika klabu hiyo ya Yanga na kwenda kukipiga katika klabu nyingine. Ukiachilia mbali tetesi hizo na usajili huo, pia Yanga imefanikiwa kuweka mikakati na makubaliano na kukamilisha baadhi ya mikataba na makubaliano na uongozi wa klabu ya TP Mazembe kwa ajili ya kumnasa winga wa klabu hiyo ya TP Mazembe anajulikana kwa jina la Philippe Kinzumbi. Kwa hiyo wananchi watarajie mengi na mazuri mengi yanayokuja. Endelea kufuatilia channel yetu ya Mick Mastory TV, tuzidi kujuza zaidi kipi kinachozidi kuendelea katika klabu ya Yanga na klabu nyinginezo zinazocheza katika ligi mbalimbali. Tafadhali kama bado hujasubscribe, basi subscribe YouTube channel yetu.